Kwa sababu tunajua ya kwamba Yesu Kristo anaokoa, ametutoa kwenye dhambi, ametutoa kwenye vifungo. Tulikuwa wa kukataliwa, lakini Yesu ametuhurumia. Bonus ya pili, kimchagua Yesu, kimpokea Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bonus ya pili, unakuwa mzima kila mahali, unaponya magonjwa ya kila namna, unaponya magonjwa ya kila namna. Hiyo ndio bonus nyingine. Unajua, ngoja nikwambie, tulio na Yesu tuna raha, ni kwa sababu ameamua kutuponya magonjwa na kutuweka huru. Tumeponya magonjwa, tumewekwa huru. Chochote kimetesa maisha yako, ugonjwa aina wote umetesa maisha yako, hebu leo chagua kuwa na Yesu. Ukichagua kuwa na Yesu, Yesu ataingia ndani yako na ugonjwa utaondoka. Yesu ataingia ndani yako na ugonjwa hautakaa juu maisha yako. Chagua kuwa na Yesu jioni leo. Ukichagua kuwa na Yesu jioni leo, usalama umeingia kwenye mwili wako, usalama umeingia ndani yako. Yesu atafanya salama, yeye ataachilia uzima. Dada yangu, ngoja nikwambie, mama yangu, ngoja nikwambie, ndugu yangu, ngoja nikwambie, Yesu anakuita akusaidie, akutoe kwenye magonjwa yale yaliyokukamata. Wakati mwingine umepima, kila wakati unaumwaumwa na hujui ni ugonjwa aina gani. Leo ninazo habari njema kukwambia ya kwamba yuko mponyaji anaitwa Yesu Kristo. Yeye anaponya Bwana magonjwa kila namna. Yeye anaponya kaka magonjwa kila namna. Yeye anaponya ndugu yangu ugonjwa uliokusumbua. Nimekuletea mponyaji anaitwa Jehova Rafa. Yeye anaponya Bwana, yeye ni mponyaji Bwana. Atakuponya wakati ambao umeanguka kwenye kitanda, atakuponya wakati ambao uliwaza kwenda hospitali, atakuponya kila mahala, maana Yesu ni mponyaji. Yesu ni mponyaji kaka, Yesu ni mponyaji ndugu yangu, nimemleta kwako, hebu mpokee leo, yeye atafanya uponyaji juu ya maisha yako. Unapokuwa na Yesu, unatangaza ulinzi, ulinzi juu ya maisha yako, unakuwa salama, unakuwa salama, unalindwa mbali na kuonewa. Dunia hii ina watu wabaya, dunia ina watu wabaya, dunia ina wachawi, dunia ina watu wenye wivu, dunia ina watu wabaya. Wengine wanakuonea tu vibaya, wanakuendea kwa waganga. Dunia hii imejaa watu wenye wivu. Wakati mwingine amekuzidi kila kitu, lakini tu anakuendea kwa waganga. Wakati mwingine anakuzidi kila kitu, lakini tu anatamani akuloge. Dunia hii ni mbaya. Nani anaweza akakusaidia kama sio Yesu? Hilizi haisaidii baba, hilizi haisaidii, share hazisaidii, ninakwambia haisaidii. Yesu anasaidia, yeye atakusaidia uwe salama, yeye atakusaidia uwe mzima, maana hakuna chochote ambacho kinaweza kikakusaidia kama uko nje na Yesu. Ulinzi pekee wenye usalama ni kuwa na Yesu. Walikuwepo watu walikuwa na hirizi tena zinapumua, lakini waliloga wakafa. Walikuwepo watu walichanja chwale mpaka sehemu za makalio, lakini bado wakalogwa. Nimekuletea Yesu. Huyu Yesu akiingia kwako, yeye anakupa usalama. Huyu Yesu akiingia kwako, yeye anakupa uponyaji. Utakuwa salama mbali na kuonewa, utakuwa salama mbali na vifungo. Mwanadamu namaliza, Yesu anakuita ili apate kukusaidia mahali ambako umekwama. Yesu anakuita ili akuondoe kwenye vifungo, ili akuondoe kwenye mateka. Nami nimezileta habari zake. Unasema mhubiri, nasema mhubiri, nimekusikia, ninamhitaji Yesu ili anisaidie katika maisha yangu. Nimechoka maisha ya mateso, nimechoka maisha ya mateka, ninaishi maisha ambayo sio raha, naishi maisha ya maumivu. Ninamhitaji Yesu ili anisaidie niishi maisha ya kumpendeza yeye. Unasema nimechoka na dhambi, nimechoka kuanga, nimechoka kudanga, namhitaji Yesu ili apate kunisaidia niondokane kwenye maisha haya mabaya, maisha haya ya mateka, nimeyachoka. Mhubiri, nifanyeje? Nataka niombe na wewe, nataka nikuombee maneno mafupi haya, nataka nikuombee maombi mafupi haya. Unasema mhubiri, ninamhitaji Yesu, ndoa yangu inayumba yumba. Ngoja nikuambie, Yesu akiingia ndani yako na ndoa yako itakaa salama. Unasema mhubiri, nimechoka, nafanya biashara lakini sipati faida, kila wakati nakula loss.
Nifanyeje mhubiri? Nataka nikuongoze maneno ya sala hii, na Yesu ataingia ndani yako na atakusaidia, atakusaidia kushinda mahali ambako umekuwa. Utanifuatisha maneno haya. Unasema, mhubiri, nataka niokoke. Nimesikia na mhubiri Yesu, nataka niokoke, nataka niokoke, nimpokee Yesu leo. Saa yako ni leo, wala hata usingoje kesho. Leo unaweza ukampokea Yesu, na utampokea Yesu, na Yesu ataingia ndani yako, na atakuwa ni Bwana na Mwokozi juu ya maisha yako. Nataka niombe na wewe hapa, utanifuatisha maneno haya. Wakati mwingine labda uko hapa, nataka kusogea hapa karibu kabisa ili umuone na mhubiri. Unaweza ukasogea ukataza, tukaomba pamoja na wewe, tukaomba pamoja na wewe. Au uko hapo nasema, mhubiri, nahudumia wateja, lakini namhitaji Yesu ili apate kunisaidia. Nataka niombe na wewe, nifuatishe tu maneno haya. Yesu wangu hana umbali, atafika hapo hapo ulipo na atakusaidia. Atafika hapo hapo ulipo na atakusaidia. Nifuatishe tu maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, jioni ya leo
jioni ya leo nimesikia neno lako, nami nimetambua ya kwamba nakuhitaji wewe.
nimesikia neno lako, nami nimetambua ya kwamba nakuhitaji wewe.
Siku ya leo ninaomba unisamehe dhambi zote nilizotenda kwa kujua ama kwa kutokujua.
Siku ya leo ninaomba unisamehe dhambi zote nilizotenda kwa kujua ama kwa kutokujua.
Siku ya leo Yesu, nioshe kwa damu yako.
Siku hii ya leo nioshe kwa damu yako.
Ninamkataa shetani na kazi zake.
Ninamkataa shetani na kazi zake.
Nimeamua kukuchagua wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimeamua kukuchagua wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nitaendelea mbele wala sitarudi nyuma.
Nitaendelea mbele wala sitarudi.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Amen.
Amen.
Yesu amekuokoa na Yesu amekusamehe dhambi zote.